Na kwa kisa kingine cha mauaji kwingineko, mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo kikuu cha Kabianga ameuawa kwa kudungwa kisu usiku wa kuamkia leo. Mkuu wa chuo hicho kilichoko Belgut, Profesa Wilson Kipng'eno, amesema mvulana huyo aliyekuwa akisomea shahada ya mawasiliano alikuwa na wenzake katika mji wa Kabianga wakijivinjari, na waliporejea mzozo ulizuka kati yao na mwenzao. Marehemu na mwenzake walikuwa wakirushiana maneno na aliyekuwa chumbani kabla ya kuamua kuvunja dirisha ili kuingia chumbani, kwani mwenzao alikuwa amekataa kuwafungulia mlango.
Vurugu iliwaamsha majirani na mmoja wa majirani alitoka na kupigana na vijana hao kabla ya kurejea chumbani kwake na kutoka na kisu alichotumia kumdunga mmoja wa vijana waliokuwa walevi. Aliyetekeleza mauaji alijisalimisha katika kambi ya polisi akiwa ni polisi wa utawala katika eneo la Kabianga na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Sosiot, huku maafisa kutoka kituo hicho wakianzisha uchunguzi. Mauaji hayo yalisababisha maandamano ya wanafunzi chuoni.
It's a very sad situation, and we wait for the process now by the security system to be able to unravel what really happened. We are trying to actually pass the message to the family of this young man, when we have sent a team of officers.